Tumsifu Yesu Kristu. Kristu tumaini letu. Basi awali ya yote na watakieni heri na baraka ndugu wote ya Pasaka. Leo tuko hapa kanisani kwa furaha kuu ya Pasaka. Ulimwengu mzima, kanisa la ulimwengu wote leo wanashangilia na kufurahi kwa sababu ya Kristu mkombozi wetu amefufuka, ameshinda mauti, yu mzima. Hebu tumpigie makofi. Na ameshinda kwa silaha ya upendo, kwamba hakupambana, kwamba hakutumia nguvu, bali alitumia unyenyekevu na upendo kuyashinda ubaya na mauti na dhambi. Tumshangilie. Kwa hiyo na sisi tulioko hapa leo kanisani tunaalikwa kuwa na furaha. Hebu tupige makofi kwa ajili ya furaha hii, kwamba hii ni furaha ya Kipaska, furaha ambayo kwa muda wa siku karibu 40 tumekuwa tunajiandaa, tumekuwa tunashiriki katika semina, tumekuwa tunafunga, tumekuwa tunajikatalia, tumekuwa tunatenda matendo mema kwa ajili ya kufikia siku hii. Sasa leo tupo, tuna furaha, tuna amani. Hebu tumshangilie Mungu. Swali ambalo tunaulizwa leo, kila mmoja wetu, safari hii yote, je, inapofika leo tunapotangaza makuu ya Kristu leo kushinda mauti, je, tuna amani kweli? Tuna furaha kweli? Tunayo furaha inayotoka ndani ya mioyo yetu ya kuweza kumshangilia kwamba kweli Kristu ameshinda, na tunaona kweli katika maisha yetu kwamba tunaona huo ushindi wa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na tunajifunza nini katika ushindi huu? Moja, tunajifunza kwamba matumaini ni zawadi ya Pasaka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba tangu mwanzo Kristo aliamini na alikuwa anatumaini kwamba atafufuka. Alishawaambia wanafunzi wake kwamba atateseka, ataumizwa, atadharaulika, lakini baada ya siku tatu atafufuka. Hebu tumshukuru Mungu kwamba ametimiza wajibu huo na ukweli huo umejulikana kwa watu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa matumaini haya yanatupa na sisi nguvu ya kuvumilia mateso. Mara nyingi hatuko tayari kukubali mateso. Manake anachotuambia Kristo, mateso magumu, matatizo sio mwisho wa maisha, bali kuna matumaini kule mbele. Ndio maana leo anatupa fundisho hili kubwa sana katika maisha yetu. Na mara nyingi sisi kama wanadamu hatuko tayari kukubali kwamba mateso, matatizo, changamoto tunazopata kuna tumaini mbele.
Tumsifu Yesu Kristo. Na hii ndiyo inayotuhangaisha katika maisha yetu. Kristo anatuambia, au ukitazama tu maisha yetu, hata pamoja na changamoto tulizo nazo, matatizo tulizo nazo, kawaida lazima ikuje. Yaani uwe na matatizo, uwe na mahangaiko, uwe na shida, uwe na mgonjwa, haiachi kukucha. Au kuna siku kweli wewe umelala, leo naumwa, leo nina matatizo haya, leo nina changamoto hizi, alafu ikakataa kucha. Ipo kweli kwamba dunia inashindwa kwenda kwa sababu ya matatizo yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo leo tunaambiwa tuchukulie changamoto katika maisha yetu kama ni sehemu ya kutuimarisha katika imani yetu, ni sehemu ya kutupa tumaini. Kristo amevumilia mateso, amedharaulika, ameteswa, lakini leo ameshinda. Na ameshinda kwa kutumia silaha ya upendo. Tumsifu Yesu Kristo. Pasaka ni ushindi. Tunafurahia ushindi wa Kristo. Na ushindi huu kwetu sisi wa Kristo unatupa uumbaji upya. Tangu kipindi cha Kwaresma tumekuwa tunapambana kurekebisha maisha yetu. Tumekuwa tunapambana kubadilisha mienendo yetu. Tumekuwa tunapambana kuondoa kasoro katika maisha yetu. Manake leo tunapokuja kanisani na kushangilia ushindi wa Kristo na kushangilia ufufuko wake, maana tunajiunga naye kwamba na sisi tu wapya, tumeumbwa upya, tumeumbwa, tumetakaswa, tumeondolewa dhambi. Manake tumeshinda na sisi dhambi na mauti. Tumsifu Yesu Kristo. Na kama tumeumbwa upya au tumepiaisha maisha yetu, manake tunao sasa ujasiri wa kuwa mashahidi wa Kristo. Somo la kwanza linatuelezea hili kwamba mwandishi anatueleza, anawaambia wale Wayahudi kwamba mtu mliyemtesa, mliyemwonea, mliyemdharau, ndio huyu leo tunamtangaza kwamba ameshinda. Ndio huyo huyo ambaye Mungu aliweka katika mpango wa kutuokoa, wa kutukomboa, wa kutuletea uzima mpya. Manake anatualika na sisi tuwe mashahidi wa ufufuko wa Kristo katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Manake anatualika kwamba yale tuliyoyafunga, yale tuliyojikatalia, yale tuliyoyaacha, tusirudi tena, tusirudie tena, ili mwanga ule wa Kristo aliyetuangazia iweze kumulika. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi hasa sisi tulioko kanisani tunatakiwa kuwa mfano kwa wengine, kwamba tukitoka hapa watu wajue tumetoka kanisani. Sasa sijui leo tukitoka kweli, watu wakikutazama kweli wataona huyu mtu, huyu hapa ametoka kanisani kweli, Jinsi alivyofurahi, jinsi alivyo na amani katika maisha yake. Ni kweli tutakuwa hivyo? Maisha yetu kweli yanaangazia ule mng'arifu wa mwanga wa Kristo katika Tunashuhudia kweli katika maisha kwamba Kristo amefufuka, yu mzima. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tunaalikwa kwenda kuwa mashahidi katika maisha, katika kutenda mema, katika kushinda ubaya, katika kutenda yanayofaa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tunaalikwa kuwa na matumaini, kuwa na uvumilivu, kukubali kwamba katika maisha yetu kuna changamoto ili tuweze kufufuka. Na tujue changamoto sio mwisho wa maisha, kuna kitu kiko mbele. Kwa hiyo ushindi huu unatupa macho ya kuona tena mbele. Kuna pambazuka kule tunakoelekea. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwangu mimi naona hii siku ya leo inaendana na maisha yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba mimi naona kama nimefufuka na Kristo, nimeshinda magumu, mateso. Naona sasa huko mbele kuna ng'aa. Tumsifu Yesu Kristo. Manake katika maisha unatakiwa kukubaliana na changamoto. Nadhani wengi mnajua kwamba nilikuwa na shida ya afya, na nadhani ndio leo tena mnaniona. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Nipigie basi makofi, nimefufuka. Sasa wakati nilikuwa na changamoto ya afya, ndio nilijifunza mambo mengi, kwamba nakumbuka kuna watu huku sasa hivi kuna madaktari wa kienyeji huko, wapo madaktari wa kienyeji wengi tu. Sasa nakumbuka siku moja alikuja, watu wakisikia una shida fulani ndio wanakuendea wote, na wengi hata hawajui kwamba wewe ni padri, kwamba una imani fulani, lakini wao wanataka wakuhamishe. Kwa hiyo wakati ninapambana na afya, wakaja, nadhani wengi wenu mmepata, kuna watu wanapita wanapima, wanakuambia tunapima afya yako kwa kutumia kompyuta. Nadhani na nyinyi mmewahi kuona. Anakuwekea chombo, wanapima, nakwambia moyo uko mbaya au uko mzuri hivi. Sasa kwa bahati mbaya siku hiyo nilienda kule kwa dialysis. Baadaye nimekuja hapa nikawakuta wako hapa. Wakasema, Father, tumekufuata, tunataka kujua afya yako inaendeleaje. Tumekuja na vipimo, tunataka kupima. Nikamwambia sawa. Akanipima, akasema, sasa hawakujua changamoto nilizo nazo. Kwa hiyo akanipima akaniambia, Father, hali yako ni nzuri sana. Figo zako ni nzuri kabisa, hazina shida. Aliposema hivi nikataka kupiga kelele kwamba figo zangu zimeshakufa siku nyingi, alafu leo ndo zimekuwa safi. Chombo chao kinaonyesha kwamba niko sawa. Kwa hiyo akaendelea, kumbe mimi nimetoka dialysis. Kwa hiyo wanachopima ni uric acid na sina, lakini hawajui kwamba figo zimeshakufa siku nyingi.
Sifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mimi wanaondoka mpaka leo wanajua mimi nina figo zangu safi, ini safi, moyo safi, wakati zote ni mbovu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nilichojifunza, kwanza lazima ukubali. Ukubali changamoto. Nisingekubali labda ningehangaika. Lakini nilikuwa natumaini kwamba kama figo zimekufa hahitaji kuombewa. Maana sisi tunaombewa ili uambiwe, unaombewa Bwana awe nami, hey. Unashikwa kichwa alafu figo zinashtuka, zinasimama, zinaanza kutembea. Hamna. Niliamini kabisa zimekufa na kitakachosaidia ni kutoa moja kuweka nyingine. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nilivumilia, nikapambana, sasa niko mzima. Tumsifu Yesu Kristo. Na ilinisaidia kujifunza kwamba Mungu pia ana mpango mwingine. Changamoto inaweza kukuonyesha kwamba unatakiwa kuelekea hivi. Mimi naona sasa huu ni uumbaji upya. Kuna mwanga mbele. Imenifanya nijitazame vizuri. Imenifanya kuona upendo wa watu kwa wengine. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tunaposherehekea ushindi wa Kristo, tuombe tuwe wavumilivu, tuombe tuwe na matumaini, tuombe tupiaishe maisha yetu kwa kubadilisha mienendo yetu, tuombe tuwe wajasiri katika kushuhudia Kristo katika matendo yetu. Tumsifu Yesu.